Hii ndio biashara yako. Yaani kumsalimia. Jina umelijuaje? Ni mwanangu mimi, rafiki yako wewe.
Nilikuwa ninasoma naye.
Sasa sikiliza vizuri. Ungekuwa mtu mwingine ningemlazimisha kutoa haya madumu tena kupeleka tena ndani. Lakini kwa adabu zako zilivyo, hela sikupi.
Hii baba, ndo kwanza naanza.
Hata kama unamaliza, toa uchafu wako. Toa uchafu wako. Kumbe ufanye. Yaani wewe unakuja kwa biashara nyingine, unakuja kutafuta mengine. Unataka kuoa kwa maji haya? Nenda bwana, nenda, nenda, ondoka, ondoka. Toa uchafu wako hapa. Hata huna maana wewe. Hata kama unamaliza. Nenda, sitaki kukuona. Na nisikuone hapa. Pepo. Unawaona watoto wa mitaani hapa jinsi walipo. Wengine wameharibikiwa na wengine wameweuka. Hawaoni na wazazi wa wazao wala hawasikii la mtu. Sasa wewe Malumbe unatakiwa mtazame alivyo.
Bwana mtazamo.
Sio kwa mtazama hivyo kwa macho.
Eti ya kutazama kwa macho. Nakufanya
Macho yapo ya aina tatu. Na jicho kama hilo la mtu kumtazama kumjua kavaa suruali nyeusi. Na kuna jicho la kumwangalia, je, anakwenda mwendo gani? Na jicho lingine la kumtazama, je, mzima anaumwa. Unajua?
ndio najua leo baba.
Najua moja tu la kumtazama
Huyu tena.
Basi unatakiwa mtazame macho matatu. Lakini mazali mwenyewe nipo, taendelea kupeana maelezo kidogo kidogo.
Huyu nitamfuatilia na nitamwangalia sana.
Haya. Usije akavimbiwa.
Baba, kuweke maji? Maji ya kunywa.
Mimi mwanangu, ngoja kidogo nijisogee sogee.
Ndio.
Karibu mwanangu.
Asante bwana. Asubuhi njema.
Bwana, ichukua wewe.
Ulijuaje?
Sasa hivi mimi sina kufahamu ndugu yangu.
Hata mwamvuli wenyewe upate nafasi sasa.
Wewe.
Ule ujenge kwa jiwe bwana. Fanyaje?
Hivi. Andazi lo mama.
Nimeona. Ndio kwa mama pale. Unaniambiaga?
Mama sikujua.
Hapana. Ete kaifa ndugu yangu.
Sasa Mimi bwana ndugu yangu nimekuita na shida moja.
Shida moja.
Au unaweza kusema nina tatizo moja.
Sasa
Mimi nimekwama. Au mimi naweza kusema kuwa nimependa kaka. Lakini nahisi nilipopapenda sipendwi.
Naona umekuwa kama umeniacha njia panda.
Wewe unaelewa hapa mtaani kote mimi nampenda nani Edi? Nampenda sana Mwayumbe Edi.
Ndio, hiyo ulishawahi kuniambiaga, ulinigusia juu juu na yule mtoto mimi namuelewa kwako wewe mbovu kwake.
Hapo lakini ndo anielewi, anikubali yule mtoto.
Sema nini nikwambie kitu kimoja. Ujue mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume lazima uoneshe wanaume wako. Yule mwanamke
Ndio.
lazima atakaa tu. Umeona? Hata yule mtu ambaye anamtega panya amchagui panya ambaye anamtaka. Yeye anatega. Lakini dhumuni lake ampate nani? Panya. Sasa wewe ushamjua panya ambaye unataka kumtega na unamjua kabisa anakaje wapi.
Ila sasa
Tobo lake liko vipi?
wewe ananisumbua sana yule mtoto Edi. Nimeshamvaa lakini ila haya bwana.
Silie nanga, Mungu atasaidia.
Sasa Edi, malizie hii, unajua hii mvua. Alafu yule mshikaji yule atafute pesa yetu
Kwa sababu ulipotoka. Kama ganga
Pesa makaratasi nazisaka kwa shida, acheni niji nafasi. Mwayumbe mambo mzima da, afadhali kukuona wangu.
Poa. Mzima. Kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila nikwambie kitu. Mimi nakupenda.
Hebu acha ujinga wako.
Sasa ujinga gani mwanangu? Mimi nakwambia ukweli Mwayumbe. Yaani ni kinywa tu maji yangu.
Kwanza unaona mimi na wewe tunaendana.
Sivyo niko fresh tu Mwayumbe, niko smart.
Wewe vipi? Kupenda nguo?
Ila
Au ukiwa smart nadhani ndo unapenda?
si niko fresh tu hivi Mwayumbe.
Bwana nipishe nitakuondoka.
Sasa nikupisha
Ah. Nenda tu. Nenda. Pita uende.
Alafu haya mambo mimi ndio nilikuwa nakataa toka mwanzo.
Baba mimi sijafanya.
Angekuwepo mamako hapo ungefanya mambo kama haya.
Bana baba mimi nikaenda kula kuna mwenzetu.
Angalia Mayumbe. Angalia. Ah, kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani. Rudi hapa. Beba haya madumu haya. Ukachotee maji. Sitaki kuiona hii tabia hii.
Ndio.
Shenzi mkubwa.
Miakavu dunia hii ya mapenzi iliyoshonwa mazuri na mabara, vilivyo ndani vina ujenzi, ukiviona utashikwa na butwa. Dunia hii ya mapenzi iliyoshonwa mazuri na mabara.
Afu mwanangu yani wewe mbovu kweli. Unapenda vitu vibovu wewe, kuna mwanamke anakuonyesha nini pale? Ana nini bwana, ana nini huyo anawake wenyewe bovu bwana, wale kuna wanawake pale.
Nishawasikia muda mrefu wanaume wazuri kwa wanawake. Yaani kumbe wanaume na waone. Ona huyu kenyeka kenyeka hivyo.
Mimi sijaongea na nyinyi.
Ni kibesi tu.
Mimi sijaongea na nyinyi mjue.
Tishi mtu muone mtu mwenyewe.
Wewe
Ona huyu hapa baba una uwezo njoo. Kwanza waoneshe. Tena na
au wewe utaongea safi bwana.
Mama maji kanimwongee.
Nikope mama.
Mwambie na huko.
Basi nikope mama kidogo. Tunajua tumekomesha umbea.
Vipi? Sasa nakuja kusalimia rafiki yangu.
Basi nishakujibu wewe vipi?
Sasa vipi basi ile jibu langu Mwayumbe?
Jibu gani?
Kwani hujui Mwayumbe?
Sishakujibu lakini. Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji. Wewe vipi?
Sasa mimi nakupenda lakini
Kwa hiyo lazima.
Mwayumbe.
Hebu niachie.
Nisikilize basi.
Niachie bana. Wewe vipi? Unaongea usele, hebu niachie bwana. Haya, nikwambia niachie. Yaani nishakwambia sikutaki mwanaume gani usisikia. Ah. Nywele hizo. Jana nikakuona saluni pale na tiatia naniliza hapa. Ulikuwa mitoko ya wapi tena?
Shoga yangu jana kulikuwa kuna shughuli za pili huko. Shoga yangu. Vipi kuswabi?
Ah.
Baby.
Ah, simpendi. Anasumbua. Oh, Mwayumbe, Mwayumbe, Mwayumbe. Jamani simpendi yule kaka yule.
Anisumbue Mwayumbe wewe.
Hivi unajua kama Abdi ana mapenzi ya dhati na wewe? Eh?
Au shoga yangu unataka wale wenye magari nini pale shoga yangu waoe.
He.
Sasa mimi yule muuza maji mimi nimpeke wapi?
Shoga yangu yule ana mapenzi ya dhati na wewe. Unafikiri kati ya wanawake wangapi pale?
Ah, mimi simpendi.
Shauri yako mimi nitamzoa yule. Uko nini?
Eti anamchukua. Kaja kuona yeye, kaja kuniona mimi, mtamchukuaje tena?
Kwanza ana kazi yake afu ana msimamo. Hawezi ukakosa hela ya kula kwa yule.
Eti
Kubali. Riziki zenyewe ndo kama hizo.
Mbishi, mimi nitampola hivi huku huku, yaani hivi hivi unaniona.
Sasa weka pamba. Na kwa mwanzani atakuwa banduki. Si unajua mambo yake.
shoga zangu afu hilo nalo neno. Ila nitalifanyia kazi.
Haya poa shoga yangu, maana mimi naenda kufumua nywele.
Haya bwana.
Wewe naye, yani wiki haijaisha ushafumua nywele.
Dunia hii ya mapenzi iliyoshonwa mazuri na mabaya, vilivyo ndani vina ujenzi, ukiviona utashikwa na butwa. Dunia hii ya mapenzi iliyoshonwa mazuri na mabaya.
Vipi dada?
Poa, mambo vipi?
Fresh mzima?
Fresh, niambie kaka.
Ah, safi. Mvua vipi?
Poa poa. Tena hapa nasuza.
Naona upo hapo.
Nasuza suza.
Vipi? Mama yupo?
Mama hayupo. Ametoka kidogo.
Abu?
Wote hayupo.
Basi.
Alafu kabla mmea, kabila na maongezi kidogo na wewe.
Muda huo?
Sasa hivi.
Wewe?
Sasa hivi bwana. Hivi Kabila, kuna habari mimi nimezisikia.
Vipi tena?
Unajifanya hujui mwenyewe.
Tuseme dada.
Wewe na Mwayumbe mkoje?
Rafiki yangu tu Mwayumbe.
Kwa maneno niliyosikia yale. Mwayumbe sio rafiki yako bure.
Sasa dada, wewe unataka ujue au unataka vipi labda?
Ndiyo, mimi nataka nijue kaka, kwa sababu tena nataka nijue kutoka kwako mwenyewe.
Okay. Sasa kwa kwanza nisamehe sana sijakwambia hili swala. Ila mimi na Mwayumbe hatuna mahusiano yoyote. Isipokuwa mimi Abdi nampenda sana Mwayumbe.
Unampenda kivipi?
Yaani nampenda tena sana. Mimi mtu mzima dada, umri umefikia sasa hivi tena wewe ukijifanya hujui bwana. Ila kuna tatizo tu kati yetu. Sijui mimi nasema damu zetu hazijaendana, sijui vipi.
Hajaendana?
Napata tabu dadangu.
Kipi kinachokuchanganya wewe mpaka upate shida, tabu, tatizo ni?
Nashushuliwa, nanyambuliwa mie, ila sikomi ndugu.
Sasa ndo mambo kama hayo ilikuwa uniambie mimi.
Hicho ndicho nilichofeli mimi sasa.
Kimya. Kabdi bwana. Yaani unashushuliwa mtaani nini, mimi dadako nipo nimekaa.
Hapo sasa. Ila dadangu hakijafika kitu sawa. Wewe ukipata muda ukikutana na Mwayumbe mfahamishe tu hali halisi ilivyo.
Sijali. Hayo yote utaona mambo yanakaa hivi.
Nakuaminia dada.
Mambo yanakaa hivi nakwambia.
Yaani hili jambo likaa sawa dadangu, na bonge la zawadi.
Chezea yeye.
Sawa? Sawa dada.
Ndio, mimi najua utanipa kila kitu ninachokihitaji ila sijali. Yule anatulia mbona mwanamke mwenzangu yule. Ondoa shaka.
Wewe tayari.
Kuwa free kabisa.
Oh, dadangu.
Yaani hapa subiri nikimaliza hii kazi. Ndio. Kwenda kwake.
Basi ya. Kwa basi mimi niingie. Alafu ongea vizuri.
Haina shida.